Imetoa siku 21 kwa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kukamilisha uchunguzi kuhusu mkasa wa moto ulioteketeza bweni na kuua wanafunzi 16 katika shule ya wasichana ya Utumishi Gilgil. Uamuzi huo umetolewa baada ya DCI kuomba siku 30 ili kukamilisha uchunguzi wake. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru anaarifu.
Washukiwa tisa wanaohusishwa na mkasa wa moto shuleni Utumishi walifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Naivasha Abdul Kadir Lorot kwa ajili ya kupata mwelekeo wa kesi inayowakabili kabla ya hatua ya kusomewa mashtaka.
This cannot be an easy application for any judicial officer. There has to be a balance between compelling rights of the children involved here. I am persuaded that the respondents ought to be detained as played. I have considered the period sought. I find that the 30 days sought can be shortened. The investigators can move with speed and shorten these days, so I will allow the investigators a period of 21 days to conclude investigation.
Katika uamuzi wake, hakimu Lorot alipongeza vyombo vya usalama pamoja na wanahabari kwa kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu pasi na kuhujumu haki na ustawi wa watoto walioathiriwa kipindi chote cha uchunguzi.
The media was extremely cooperative. We only allowed accredited media in the courtroom. They did not engage live coverage to allow editors to sort out what is to be aired in order to avoid a situation where the live transmission captures events that may jeopardize the protection of the respondents as minors without the remedy of redaction. So the State Department for Children's Services ensured its officers created a shield for the dock to protect.
Hakimu huyo aliongeza kuwa japo ipo haja kubwa kutilia maanani maamuzi yake, ilikuwa bora kufahamu uzito wa kesi iliyoandama tisa hao, ikikumbukwa kuwa wengine wao walifariki pamoja na walio hospitalini.
By far the most compelling reason remain the safety and security of the respondents. There are charred remains of victims still in the morgue awaiting identification after forensic matching. Parents sent their daughters to school and left them in the assured safety of the care of the school. They received the call in the still of the night that there has been an incident in school. Some were lucky to have received their daughters in good health, maybe traumatized, but in one piece. Others were informed that their daughters were injured and were hospitalized nursing severe burn wounds. For others, there was no child, just information that they did not make it.
Kesi hii inatarajiwa tena tarehe 24 Juni mwaka huu kwa maelekezo zaidi kuhusu hatua zitakazofuata, wanafunzi hao wakizuiliwa katika kituo cha watoto jijini Nakuru.
I now allow the application. The four suspects will be detained at the Nakuru Children Remand Home. And of course, I expect that there will be measures put in place to ensure that they are safe while there. For a period of 21 days from today, the matter will be mentioned on 24th of June 2026 for further orders of the court.
Willy Dennis Njiru, TV47.
Shukran sana Dennis kwa